Kiza kinene cha mapenzi limejaa ndani ya nyumba. Tuko katika chumba kimoja lakini hatufahamiani. Ndugu, tutavua vipi giza kwa mwanga mmoja wa mshumaa?
Haya, kitu gani ulichokisahau nyumbani kwangu?
Kaka, nimefahamu ukweli. Nilikuhukumu bila kujua hakuna kosa lolote ambalo kwa umelitenda. Baada ya kuona unachimba shimo lenye mfano wa kaburi shambani kwako, nikajua moja kwa moja itakuwa unamzika mke wako, maana mpaka sasa hajulikani alipo. Naomba unisamehe sana kakaangu. Lakini kaka, hivi ni kweli ulikuwa na mahusiano na Naila na kumpa ujauzito?
Mdogo wangu, siku zile nilikwambia bado mdogo sana. Kuna mambo mengine hupaswi kuyajua. Alafu hii dunia, ukikua utajua mambo mengi. Alafu kitu kingine, mimi nishakusamehe mdogo wangu. Ingia ndani. Ndani mdogo wangu.
Sawa kaka, asante kwa kunisamehe.
Huyu mtoto kayapata wapi yote haya?
Pigo la moyo najikuta poyoyo, kila mmoja akiwa na siri yake. Kiza kinene cha mapenzi limejaa ndani ya nyumba. Tuko katika chumba kimoja lakini hatufahamiani. Ndugu, tutavua vipi giza kwa mwanga mmoja wa mshumaa? Ukuta umejaa mipasuko mikubwa, tukibaki kimya nani ataokoa? Maneno machungu ya kuzidi pilipili, najifanya buti lakini naficha kilio.
Haya mambo.
Mbona umenishtua? Una muda hujaja kwangu na sio kawaida yako.
Waheri, nimekuja hapa nina shida ambayo nataka wewe ndio unisaidie.
Shida gani hiyo ambayo imekufanya uje kwangu?
Tukiachana na Nairat, kuna hili la Patima. Patima ana wiki sasa haonekani kwake, na kila nikimuuliza mume wake hanipi majibu ya maswali yangu yaliyonyooka. Kwa hiyo nataka unisaidie kumtafuta Patima.
Haya, msaada gani unahitaji?
Ehe, hapo sasa, wewe kama rafiki yangu wakufa na kuzikana, ndugu yangu, naomba swala hili ulivae kama la kwako, unisaidie kumtafuta Patima nijue kama yuko hai au amekufa.
Nahisi ushafahamu kuwa kama kaka yako sijafanya chochote kile kibaya. Lakini na maswali nataka nikuulize, na ndio unaweza kunipatia majibu. Nadhani unafahamu kuwa mke wangu hapa nyumbani amepotea. Hata mwenyewe sifahamu alipo.
Lakini kinachonichanganya mimi, habari za Naira tumepata wapi? Ninavyojua dada yake ana choyo na kisilani la kwake la kwake yeye, hawezi kukwambia taarifa za aina yoyote. Wewe hizo taarifa nani kakupa?
Sawa, nitakusaidia. Lakini mbona la Fatima umeliweka wazi sana? Na vipi Naira? Umeshajua alipo?
Yani wewe huwezi kukaa na mimi bila kunikwaza. Huwezi, yani kwako ni mwiko kabisa.
Hapana. Ila nimeulizia kuhusu mdogo wangu. Kwani nimefanya makosa?
Hapana, ila nimeliweka tu pembeni. Tuanze hili la Fatima, kwa sababu hiyo Naira tutampata.
Ni kweli kaka, kuhusu wewe kuchimba lile shimo, kufuatilia unavyofukia na taarifa zote za Naira alinipatia yule rafiki yako aliyeleta chepe lako, kwa sababu mimi naye tuliungana kutafuta ukweli wa maswali yetu juu yako.
Leo nimejifunza kitu. Sio kila rafiki anakutakia mema. Rafiki wengine ni wanafiki.
Pigo la moyo najikuta poyoyo, kila mmoja akiwa na siri yake. Kiza kinene cha mapenzi limejaa ndani ya nyumba. Tuko katika chumba kimoja lakini hatufahamiani. Ndugu, tutavua vipi giza kwa mwanga mmoja wa mshumaa?
Haya, kuna kipi ambacho umesahau kunidanganya ndio umekuja kukimalizia? Na kusikiliza.
Hapana, sikuja kukudanganya, ila nimekuja kukuomba msamaha kwa kile kilichotokea.
Oh, okay. Nimeshawasamehe. Kuna lingine?
Jingine lipo, unajua mimi nimemisi mapenzi yako, kwa hiyo mimi nitafurahi sana leo kama nitapata nafasi ya kuwa na wewe.
Pigo la moyo najikuta poyoyo, kila mmoja akiwa na siri yake. Kiza kinene cha mapenzi limejaa ndani ya nyumba. Tuko katika chumba kimoja lakini hatufahamiani. Ndugu, tutavua vipi giza kwa mwanga mmoja wa mshumaa? Ukuta umejaa mipasuko mikubwa, tukibaki kimya, nani ataokoa? Maneno machungu ya kuzidi pilipili.
Kaka samahani, kuna binti kakatiza hapa?
Sijamwona binti hapa, na itakuwa kapita sehemu nyingine.
Sawa basi.
Unaweza kuniambia yule ni nani?
Yule ni jirani yetu na pia ni rafiki yake dada.
Na ndio maana nakwambia usitoke ndani. Hivi unaweza kuniambia ulikwenda wapi wewe?
Nilienda barabarani kununua chips, nilikuwa nasikia njaa.
Sikiliza, unachokitaka chochote kile niambie mimi, na sio kwenda barabarani pumbavu zako. Ingia ndani humo. Ingia ndani usitolee mimi macho mimi. Zama ndani.
Hakuna siku ambayo nimeenjoy kama siku ya leo katika ulimwengu wako wa mapenzi.
Mbu bwana, wala usijali. Ila nikuombe kitu kimoja tu. Punguza utoto.
Sawa, nimekuelewa. Basi acha mimi niende.
Basi sawa, usijali.
Poa.
Baadaye.
Kiza kinene cha mapenzi limejaa ndani ya nyumba. Tuko katika chumba kimoja lakini hatufahamiani.
Ndani mwanangu.
Pigo la moyo najikuta poyoyo, kila mmoja akiwa
Yaani ni bora nilivyokutana nawe. Zatoka siku ile.
Salama tu, sijui kwa upande wako.
Salama, vipi kuna lolote ulilopata kuhusu shemegi yako?
Hapana, bado sijapata lolote. Ila vipi kuhusu mdogo wako Nairat? Na umeshapata taarifa zake?
Bado sijafahamu, ila najaribu kufuatilia. Ila kuna ukweli kakako ananificha kuhusu mkewe.
Ila mimi ninachokifahamu, kaka yangu hakuna chochote anachokijua kuhusu mke wake. Kama ingekuwa anajua, basi angeshachukua hatua.
Dogo, nisikilize. Mimi sio mjinga unaoniona hapa. Yule ni kakako, na hata kama kuna ukweli wewe utakuwa unaoficha. Sasa nenda kamwambie namhitaji mdogo wangu kwa hali yoyote ile, la sivyo tusije tukalaumiana. Nadhani unanielewa.
Pigo la moyo najikuta poyoyo, kila mmoja akiwa na siri yake. Kiza kinene cha mapenzi limejaa ndani ya nyumba. Tuko katika chumba kimoja lakini hatufahamiani. Ndugu, tutavua vipi giza?
Vipi? Leo umekuja kunitembelea?
Hapana, spidi hii unayoiona nina habari mpya nimekuja kukuletea.
Habari gani?
Yaani leo katika pitapita zangu nimekutana na Naira uso kwa uso, ila kwa bahati mbaya tu amenikimbia.
Una hakika unachokizungumza?
Ndiyo, nina uhakika, ila nahisi yuko hapa hapa, kuna sehemu amejificha.
Kwa hiyo hujafahamu sehemu hiyo nyumba anayojifichia?
Bado sijafahamu, ila naendelea kufuatilia.
Sawa, asante. Hilo swala mimi nitalifuatilia. Wewe nenda.
Okay, sawa, ila utakuja nyumbani leo, maana nimekumisi.
Sawa, nitakuja.
Pigo la moyo najikuta poyoyo, kila mmoja akiwa na siri yake. Kiza kinene cha mapenzi limejaa ndani ya nyumba. Tuko katika chumba kimoja lakini hatufahamiani. Ndugu, tutavua vipi giza?